전 세계 및 전국의 지교회 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기 강의 29번째 시간입니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana na watazamaji wote, makanisa matawi, watazamaji wa GCN na watoto wote wa Mungu ambao mnashiriki ibada hii. Ni somo la 29 kwenye kitabu cha Mwanzo, na kuanzia leo nitawaelezea kuhusu mbegu ya uhai ambayo Mungu alitia ndani ya binadamu.
이 시간은 하나님께서 사람에게 심으신 생명의 씨에 대해 말씀드리겠습니다. 이 내용은 사람을 창조하신 부분에서 설명이 하면 됩니다.
Inafaa ielezwe baadaye tutakapofika kwenye kitabu cha Mwanzo, sehemu ambapo Mungu aliumba binadamu.
그런데 성도님들이 실생활에 적용하시면 참으로 유익한 점이 많기에 순서를 당겨서 먼저 말씀드리는 것입니다.
Lakini kwa sababu ni ya maana sana kwako ukitumikisha siku zote za maisha yako, ndio maana nitapeana maelezo haya wakati huu.
여러분 먼저 축복받고자 원하시는데 말씀 잘 들으시면
Ukasikiliza vizuri, utatambua ya kwamba si vigumu kupokea baraka na si vigumu kupokea uponyaji.
않은 거 아십니까? 치료받는 것도 어렵지 않은 거 아십니까? 내가 불구의 몸이라 해도 이 말씀을 하나님 원하시는 차원으로 들어가면 치유해 주시는 것입니다.
Hata kama uko kiwete ama mlemavu, ukasikiliza ujumbe huu vizuri sana, uingie kwenye kiwango ambacho Mungu anataka uingie, hakika Mungu atakuponya.
모든 성도님들이 이 시간 말씀을 통해 항상 건강하고 활력이 넘치는 범사에 복된 삶을 살게 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Naomba kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo ya kwamba daima uishi maisha yenye afya, mafanikio na baraka katika mambo yote kupitia ujumbe huu.
창세기 2장 7절에 보면 여호와 하나님의 흙으로 사람을 지으시고 생기를 그 코에 불어넣으시니 사람이 생명이 되니라 말씀했습니다.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, na mtu akawa kiumbe hai. Sijui kama umesikia vizuri, ni ya kushangaza sana, jambo la kushangaza.
신기하죠? 여러분 생각하기에 하나님 흙으로 사람을 지으시고
Ati Mungu aliumba mtu kwa mavumbi, akampulizia pumzi ya uhai kwa mapua, na kisha huyo mtu akawa kiumbe hai.
생기를 그 코에 불어넣으시니 사람이 생명이 됩니다. 이 말씀은 아버지 하나님께서 첫사람 아담을 지으신 장면을 설명한 것입니다.
Ya kushangaza. Mstari huu unaelezea tukio ambapo Mungu Baba aliumba binadamu wa kwanza Adamu.
과정을 짧게 말씀드리겠습니다.
Hebu nielezee hatua hizo kwa ufupi.
하나님께서 흙으로 사람의 각 부분을 빚으시는 대로 위에서 인체 모두가 되었습니다.
Wakati Mungu aliunda kila sehemu ya mwili kutoka kwenye mavumbi ya ardhi, mkusanyiko wa vumbi uligeuka kwa mwili wa binadamu.
이렇게 될 수 있었던 것은 흙을 빚으시는 하나님의 손에서 근본 빛이 계속 나갔기 때문입니다.
Iliwezekana kwa sababu nuru asili iliendelea kutoka mikononi mwa Mungu alipokuwa anafanya mtu kutoka kwenye mavumbi.
그래서 흙으로 머리를 빚으시면 머리의 부분은 흙이 아니요 온전한 사람의 머리가 됐지요.
Na alipokuwa naunda kichwa kutoka kwenye mavumbi, kichwa haikubakia kipande cha vumbi tena, lakini ikawa ni kichwa kamili ya binadamu.
또 몸통을 빚으시는 대로 온전한 사람의 몸통이 되었습니다.
Na tena alipofanya kiwiliwili kutoka kwenye mavumbi, kiwiliwili ikabakia si mkusanyiko wa vumbi, ikawa ni mwili, umbo kamili la binadamu.
다른 신체 부위들도 마찬가지지요. 따라서 하나님께서 생기를 불어넣기 전에 아담은 이미 온전한 사람의 형체를 갖췄지요.
Kwa hivyo, kabla Mungu apumue pumzi ya uhai ndani yake, tayari Adam alikuwa na umbo la binadamu kamili, lakini hakuwa na uhai.
단 생명이 없을 뿐이었습니다. 이 속에 비유를 들면 영혼이 빠져나가고 몸만 남았습니다. 여러분, 사람이 죽으면 영혼이 빠져나가면 몸 시체가 어때요?
Kimafumbo ni kusema ni mwili ambao umetolewa roho na nafsi. Alikuwa vile kabla kupuliziwa pumzi ya uhai.
몸이 그대로 있지 않습니까? 빠져나간 순간은 이제 시간이 다 지나면 이제 형태가 썩어서 이렇게 변형이 되죠.
Mtu akifa, nafsi yake inatoka, anabakia ni mwili ama maiti.
이러한 아담의 코에 하나님께서 생기를 불어넣으시자 생명이 것입니다.
Mwili hubaki vile vile, lakini punde tu roho inapotoka, viungo vya ndani huanza kuharibika na kuoza. Sasa Mungu alipumua pumzi ya uhai kwenye pua la Adamu, na ye akafanyika kiumbe hai.
심장이 뛰기 시작하고 피가 돌아서 몸의 모든 세포들이 살아서 작동했지요.
Moyo wake ukaanza kupiga, damu ikaanza kuzunguka, na seli zote za mwili zikaanza kuishi na kufanya kazi.
뇌도 활동을 시작하여 할 수 있으며 손과 발을 움직일 수도 있었습니다.
Na ubongo wake ukaanza kufanya kazi, akaweza kusikia, kuona na akaweza kutembeza hata miguu na mikono.
그렇다면 하나님께서 아담의 코에 불어넣으신 생기란 과연 무엇일까요?
Sasa pumzi hii ya uhai ambayo Mungu alipumua ndani ya Adam puani mwake ni nini?
에스겔 37장에도 이 생기의 작용이 나옵니다.
Tunaweza pata kazi ya pumzi hii ya uhai kwenye Ezekiel sura ya 37.
이는 비록 환상으로 본 것이지만 영적인 원리는 동일하지요.
Hata kama ni maono tu, lakini kanuni yake ya kiroho ni ile ile.
하나님께서는 마른 뼈들에게 힘줄을 주고 살을 입히고 가죽으로 덮으셨습니다.
Kwenye mifupa mikavu Mungu alitia mishipa na kisha akaleta nyama iwe juu yake na kisha akafunika kwa ngozi.
그리고 생기가 그들에게 들어가게 하자 그들이 살아 일어났지요. 7년 환난 중에 순교를 당한 두 증인이 살아날 때도 생기가 들어가서 역사합니다.
Na kisha wakati Mungu alitia pumzi ndani yao, mifupa mikavu ikaishi. Hata wale mashahidi wawili ambao watauawa kwenye miaka 7 ya dhiki kuu watarudi katika uhai.
계시록 11장 11절에 죽은 지 3일 반 후에 하나님께로부터 생기가 저희 속에 들어가매 저희가 발악하고 일어서매 구경하던 자들이 크게 두려워하더라 했지요.
Wakati huo pumzi ya uhai ndio itafanya kazi. Ufunuo 11:11 nasema, lakini baada ya zile siku 3.5 pumzi ya uhai kutoka kwa Mungu ikawaingia, nao wakasimama kwa miguu yao, na wote waliowaona wakaingiwa na hofu kubwa.
이처럼 생기는 생명의 역사를 일으키는 근본임을 알 수가 있습니다.
Na kama vile unaona, pumzi ya uhai ni muhimu sana kwa kusababisha kazi ya uhai.
그러면 과연 이 생기란 무엇일까요?
Na sasa pumzi hii ya uhai ni nini?
근본에 하나님은 소리를 머금은 빛의 형태로 근본의 형태에 그대로 계셨다 했습니다.
Nilieleza ya kwamba Mungu asili alikuwepo katika nafasi asili kwa mfano wa nuru iliyokuwa na sauti ndani yake.
인간 영계의 정점에
Na Na sasa kwa ajili ya ukuzaji wa binadamu alikusanyika kwenye kilele cha ulimwengu wa kiroho, akajigawa ye mwenyewe kwa Mungu Utatu Mtakatifu.
삼위일체 하나님으로 하셨지요. 하나의 근본의 빛에서 두 개의 빛이 나와서 총 세 개의 빛이
Sasa kutokana na ile nuru moja asili, nuru zingine mbili zikatokezea, zikawa nuru tatu kwa jumla, na kila nuru ikachukua mfano fulani, umbo fulani.
각각 형상을 이뤘습니다. 바로 삼위일체 하나님이 되신 것입니다.
Na hivyo ndivyo Mungu akafanyika Mungu Tatu Mtakatifu.
삼위일체 하나님께서 형상을 입으셨다 해도 그 근본은 소리를 근본의 빛이지요.
Na hata kama Mungu Tatu Mtakatifu alichukua mifano fulani, msingi wa kila mmoja ilikuwa ni nuru asili na sauti ndani yake.
그런데 근본의 빛에는 무한한 능력과 지혜가 담겨 있습니다.
Nuru hii asili imebeba nguvu na hekima zisizo na mwisho.
이처럼 근본의 빛에 담긴 하나님의 능력이 바로 생기로 역사하는 것입니다.
Nguvu hizi za Mungu zimebeba nuru asili na ndio zinafanya kazi kama pumzi ya uhai.
성도 여러분, 지난 시간에 하나님께서는 한 사람의 모든 유전 정보를 세포 핵의 DNA에 담아 두셨다 했습니다.
Ndugu zangu wapendwa, kwenye kipindi kilichopita niliwaelezea kwamba Mungu alitia taarifa zote za urithi kwenye DNA ambayo iko ndani ya kiini cha seli.
그리고 세포 핵의 DNA를 자동화된 생산 라인에
Na nililinganisha DNA ndani ya kiini cha seli, nikalinganisha na kiwanda cha kujitengenezea magari yenyewe.
자동화 생산 라인에서는 전원 스위치만 누르면 자동으로 생산품이 만들어져 나옵니다.
Bora tu umebonyeza switch ya kiwanda, mikondo kwenye viwanda inaanza kujitengenezea sehemu za gari tofauti tofauti.
하나님께서 아담을 흙으로 빚으신 상태는 인체라는 공장의 자동화 설비를 완성한 것과 같습니다.
Sasa hali ambapo Mungu alimfanya Adam kutoka kwa udongo ilikuwa ni kama kukamilisha bidhaa fulani kwenye kiwanda kinachojitengenezea bidhaa, na hiyo bidhaa ikaitwa binadamu.
그리고 생기를 불어넣으셨다는 의미는 전원 스위치를 누른 것과 같지요.
Sasa tendo la Mungu kupumua pumzi ya uhai ndani yake ilikuwa ni kama kubonyeza switch.
기계에 생명을 주는 것이 전기라면 인체에 생명을 주는 것은 생기입니다.
Na kama umeme ama stima ndio inaleta uzima kwa mashini fulani, basi ni kusema pumzi ya uhai ndio inaleta uzima kwa mwili wa binadamu.
여러분 TV 이제 전원을 꺼버리면 화면이 아무것도 안 나오잖아요.
Ukabonyeza na kuzima TV yako, hakuna chochote ambacho kitaonekana kwenye kioo ama screen ya TV.
소리도 아무것도 안 나와요. 전기 스위치를 누르면 켜면 화면이 나오고 소리가 나오고 사람 움직이는 것도 나오죠.
Unapobonyeza switch ya stima na kuiwasha, basi ile screen inakuwa angavu zaidi, sauti inasikika na tunaona watu kwenye video.
바로 전원 스위치를 켰다고 하는 건 인체 생명을 주는 생기와 같은 원리다 이 말입니다.
Mungu alikuwa ameumba Adam kutoka kwa mavumbi na nguvu za Mungu zikatiwa ndani ya kiini cha seli zake, ambayo ndio kitovu ama kiini cha uhai ndani ya mwili wa Adamu.
하나님께서 흙으로 빚으신 아담의 몸에서 가장 중심이 되는 세포핵에 하나님의 근본된 능력인 생기가 들어가자 아담은 살아 움직이기 시작을 했습니다.
Na wakati pumzi ya uhai ambayo ni nguvu zile asili za Mungu zilipoingia ndani ya Adam, akapata uhai na akaanza kutembea.
여러분 이제 설교한 이런 과정을 잘 이해를 해야 돼요.
Hebu kila mmoja amuka sasa, sikiliza vizuri.
그래서 다음 주, 그 다음 주, 3장까지 완전히 여러분이 이해를 하셔야 됩니다.
Hii ni ya maana. Ukisikia tu hii yenye unasikia ndio itakuwa nguvu kwako na itakusaidia kutatua shida yako, ndipo utatambua, oh, nilifaa nifanye hivi.
그래야 자유자재로 여러분 능력이 되고 내가 어떤 문제 해결을 받을 때 이렇게 하면 되겠다라는 답이 나오게 되죠.
Na utaitumikisha hata ukitembelea nafsi na washirika wako wanaoteseka.
심방을 가서 이렇게 생기가 들어간 아담을 하나님께서는 생령이라 하셨고 살아있는 영이라고 하셨습니다.
Mungu aliita huyu Adam ambaye alimtilia pumzi ya uhai, alimuita roho iliyo hai
살아있는 영, 그런 반대도 있겠죠.
ama kiumbe hai, roho iliyo hai.
죽은 영도 있지 않겠습니까?
Kwa hivyo lazima kuwe na kinyume yake.
지금은 지금 살아있는 영입니다.
Kwa hivyo kuna roho zilizokufa, lakini sasa naongea kuhusu roho iliyo hai.
생령. 흙으로 지어진 육의 몸을 지녔지만 생기 곧 하나님의 근본된 능력이 담겨 있기에 죽지 않을 수 있는 영적인 존재되었던 것입니다.
Hata kama Adamu alikuwa na mwili wa kimwili tu kutoka kwa mavumbi, nguvu zile asili za Mungu zilipewa kwake, na basi akafanyika kiumbe wa kiroho asiyeweza kukufa.
여러분이 참 의심이 많은 사람은 흙으로 어떻게 이렇게 인체 이렇게 만들어가지고 거기다 생기를 불어넣으니 이렇게 피가 돌고 움직이고 이렇게 사람이 됐을까?
Lakini watu wenye mashaka huuliza, iliwezekana aje ati Mungu aumbe binadamu kutoka kwa udongo, ati apulize pumzi ya uhai ndani yake, alafu ati damu izunguke na aanze kutembea aje?
참 이해 안 된다 라고 생각하시는 분이 있다면
Watu wapuzi wanauliza vile.
전지전능하신 하나님이 하시는 일인데 그러면 사람은 어떻게 TV를 만들어서 자동차를 움직이고 합니까?
Lakini hiki ni ambacho Mungu mwenye nguvu zote alifanya. Kama watu wanaweza tengeneza TV na magari, na ni binadamu tu, viumbe tu, wanaumba vitu mbalimbali hivyo.
사람도 피조물인 사람도 여러분 차고 있는 시계도 그 더군다나 흙보다도 더 단단한 쇠붙이 구리 다 이런 거를 이렇게 굽든 후텐 이든 뭐든 해가지고 하나하나 조립 부속품을 만들어서 조립했지 않습니까?
Unapata binadamu wanayeyusha chuma kabisa, na tunatumia kutengeneza kila kitu kuanzia saa ndogo za mkono hadi vifaa vya kielektroniki, hata gari. Sasa nini ambacho Mungu hawezi kama binadamu anafanya hivyo?
그래가지고 하나의 쇳덩이가 여러분 그 안에 이제 시계가 만들어지고 TV가 만들어지고 자동차가 만들어지고 이제 쇳덩이 위에도 여러 거 이제 부속 들어가가지고 이렇게 되지 않습니까?
Kama tu vile binadamu wanayeyusha chuma
그리고 이제 생기, 즉 전원을 넣으면 뭔가 어떤 이렇게 하면 움직이는 자동차도 되고 불도 들어오고 온갖 것 작동이 다 되지 않습니까?
na wanatengeneza vifaa mbalimbali, kubwa ama ndogo, wana uwezo
피조물인 사람도 쇠덩이, 단단한 쇳덩이 가지고도 그것을 이렇게 만드는데 하물며 하나님께서 뭘 못하시냐 이 말이에요.
na wanaifanya itembee yenyewe. Binadamu wanafanya hivyo. Kwa hivyo Mungu mwenye nguvu zote na yeye si anaweza fanya kila kitu.
하나님이 창조한 사람도 이렇게 하는데 만유의 하나님, 창조주 하나님이 뭘 못하시냐 이
Hakuna kisichowezekana kwa Mungu muumba.
그래서 청자도 나오고 백자도 나오고 수천만 원짜리 이런 것들도 나오지 않습니까?
Na sasa jiulize, ni vyombo aina ngapi watu wanajenga kutoka tu kwa udongo peke yake?
그래서 그런 걸 연상해 보시면 하나님이신데 뭘 못하실까?
Unapata wanajenga zijadi ama celadon ama kauri nyeupe, white ceramic, na ina thamana ya maelfu ya madola na ni kitambo.
다 할 수 있는 것이라 이 말입니다. 하나님께서는 생명인 아담을 영에 속한 둘째 하늘의 에덴 동산으로 이끌어 들이셨습니다.
Ndio maana Mungu anaweza fanya kila kitu. Mungu akafanya Adam kiumbe hai aingie kwenye bustani ya Eden, mbingu ya pili kwa ulimwengu wa kiroho.
아담은 하나님의 말씀에 따라서 에덴 동산에서 생육하고
Na kulingana na neno la Mungu, Adam akazaana na wakaongezeka pale.
제2 하늘 이 땅에서 빚으셔가지고 흙으로 빚어서 생명이 되게 하셔서 생명이 영이 살 수 있는 제2 하늘에 에덴 동산의 창설하여 그곳으로 이끌어 들이셨다 이 말이에요.
Mungu aliumba Adam kutoka kwenye mavumbi ya ardhi hii, akampulizia pumzi ya uhai ndani yake, kisha akampeleka kwenye bustani ya Eden, mbingu ya pili.
어디에서 이끌어 들여요? 이 제2하늘 이곳에서 땅에서 이끌어 들이셨다 이 말이에요.
Kama vile tu Adam alichukuliwa kutoka hapa akapelekwa mbingu ya pili, hivyo hivyo tu ndivyo pia sisi tutanyakuliwa tukipelekwa mbinguni.
우리도 하늘로 올라갈 때 성령이 이끌어 올린다고 하죠. 구름 속으로 이끌어 올려, 구름 속으로.
Na Bwana na yeye pia ashaikuwa ndani ya mawingu.
이제 에덴 동산 생육하고 번성했습니다. 즉 많은 자녀를 낳았다는 사실입니다.
Sasa kama vile Mungu aliamrisha, Adam alikuwa na watoto wengi kwenye bustani ya Eden, wakaongezeka na kutawala kule.
생육하고 번성을 직접 다스려라. 하나님 원하셨죠. 그러니까 생육하고 번성하게 되지요. 하나님께서 아담에게 불어넣으신 생기는 에덴 동산에서 낳은 아담의 후손들에게로 자동적으로 전달이 되었습니다.
Uhai ambao Mungu alipumua ndani ya Adam ilipitishwa automatic yenyewe tu kwa vizazi vya Adam waliozaliwa kwenye bustani ya Eden.
이 생기가 에덴 동산에서 낳은 아담의 후손들에게 자동적으로 전달이 된다 이 말이에요.
Uhai uliopulizwa na Mungu uliendelea kupitishwa kwa vizazi vya Adam.
아담이 하와가 자식들 낳으면 전달이 되고 또 낳으면 전달이 되고 계속 전달되고 하나님이 이렇게 먹일 때마다 생명을 불어넣고 이렇게 하는 게 아니에요.
Wakati wote Adam alikuwa na watoto, Mungu hakupuliza pumzi ya uhai ndani ya kila mmoja aliyezaliwa, lakini yenyewe tu ilipitishwa wakati wa kuwazaa, yenyewe tu automatically.
자동 전달이 되게 하셨다 이 말이에요. 자동차를 만들 때도 생산 라인 다 해서 만들어 놓고 생명을 자동으로 다 만들어 나와요.
Wakati mnatengeneza gari, unaweka tu mkondo fulani wa kutengenezaji na unabonyeza switch na kila kitu kinajitengeneza, si ndio?
그지 그냥 또 자동차를 만들어 놓고 자동차 한 대 만들면 또 만들고 그런 게 아니지 않습니까? 우리 사람도 하나님이 생명시 정자에게 정자, 여자에게 난자 주신 것이 결합돼 생명이 나오고 거기에 또 의해서 정자, 난자 결합돼 생명이 나오고 이어져 쭉 내려오는 거 아닙니까?
Si ndio? Sasa mbegu hii ya uhai ambayo imetoka kwa Mungu inaundwa kwa ghafla wakati mbegu ya kiume na yai la kike linaungana kutunga uhai.
그와 같은 원리라 이 말입니다.
Kwa hivyo vizazi vyote vya Adam kwenye bustani ya Eden wote ni roho zilizo hai.
그래서 에덴 동산에 있는 아담의 후손들도 모두 생명의 존재이지요. 에덴 동산은 모두 생명의 존재라 이 말이에요.
Na watu kule Edeni wote ni roho zilizo hai.
살아있는 영의 존재라 이 말이에요. 에덴 동산에 있는 아담의 후손들은 이처럼 생명의 존재이기에 잉태되고 성장하는 모든 과정에서 생기의 영향을 받습니다.
Kwa sababu vizazi vya Adam ambao wako kwenye bustani ya Eden ni roho zilizo hai, wanaathiriwa na pumzi hii ya uhai katika maisha yao yote.
신체 각 부분이 발달하고 성장할 때도 몸의 각 부위를 생성하는 세포의 핵이 생기로 인해 가장 좋은 결과물만 만듭니다.
Na wakati sehemu za miili yao zinazidi kukua na kuongezeka, viini vya seli vinavyotengeneza upya sehemu za mwili vinatengeneza tu sehemu nzuri zaidi bila makosa. Ni kwa sababu ni mbegu hii ya uhai inasaidia.
세포 분열이 잘못되거나 유전자의 이상이 생기는 일도 없지요.
Kwa hivyo pale Edeni hakuna makosa kama kusema mgawanyiko wa seli ambao utasababisha shida za kimaumbile.
그래서 에덴 동산에서는 태어나면 선천적으로 연약한 아기는 태어나지 않고 소위 우량아만 태어납니다.
Ndio maana kwenye bustani ya Eden hakuna ati mtoto amezaliwa na ulemavu ama udhaifu fulani. Hakuna kitu kama hicho.
또한 태어난 아이들이 성장할 때도 생기의 영향을 받기 때문에 모두들 키도 잘 자라고 건강하지요.
Ama mtoto dhaifu hakuna. Lakini wanazaliwa watoto wenye afya, watoto wazuri. Na zaidi ya hiyo, kwa sababu wako katika athari ya pumzi ya uhai, wanakuwa vizuri na wanakuwa na afya tele.
그래서 에덴 동산의 사람들은 모두 키도 크고 얼굴도 멋있게 잘 생겼습니다.
Kwa hivyo wanaume kwenye bustani ya Eden ni warefu na wanapendeza. Wote wanapendeza, handsome.
남자는 건장한 체구를 가지고 있는데 키는 모두 최소 175cm 이상이 됩니다.
Na pale wanaume ni wanaume, ni wazito, wamejenga. Na kama ni mtu mzima, sentimita 175 kwa urefu.
여자의 키는 남자보다 조금 작습니다.
Wanawake ni wafupi kiasi kulinganisha na wanaume.
피부는 남자, 여자 모두 뽀얀 우윳빛을 띠며 머리카락은 황금빛의 금발을 하고 있지요.
Lakini wote wanaume na wanawake wako na ngozi nyeupe kama maziwa, na nywele zao ni za rangi ya dhahabu iliyopauka.
남자의 머리카락 길이는 목선 끝부분에 닿을 정도까지 자라며 여자는 그 때까지 자랍니다.
Na nywele za wanaume zimefika kwenye kijiji cha shingo ama mwisho wa shingo, na nywele za wanawake ni mara mbili ya urefu ya wanaume.
머리카락도 이 정도까지 자라면 더 이상 자라지 않고 그 상태를 유지하지요.
Na bora tu nywele imekuwa ikafika kwenye urefu huo, inaacha kukua, inabakia pale pale.
남자들은 수염이 나지 않습니다.
Na wanaume huko masharubu na ndevu hazikui, hakuna.
피부나 머리카락에서는 윤기가 나며 머리 끝부터 발끝까지 하나 흠 자국도 없이 완벽한 모습을 하고 있습니다.
Na ngozi zao na nywele zinametameta, na mtazamo wao hauna madoa au makosa hata kidogo. Wako wakamilifu kuanzia kichwa mpaka miguu.
피부에서도 윤기가 나고 머리카락에서도 윤기가 나고
Yaani ngozi yao na nywele yao inametameta.
머리 끝부터 발끝까지 하나 흠자국도 없이 완벽한 모습을 하고 있다 이 말입니다.
Mtazamo wao kutoka kichwa mpaka miguu haina makosa ama madoadoa hata kidogo. Lakini
이 땅에서는 남자는 수염이 나는데 거기도 수염
wanaume wa dunia hii wanamea ndevu.
Lakini kule kwenye bustani ya Eden hawahitaji ndevu kwa sababu ni vitu ovyo.
곤란합니다. 늘 면도기 좀 자라가지고 빗을 필요도 없잖아요. 이게 아예 나질 않네요.
Kwenye ulimwengu wa kiroho vitu ovyo kabisa kama hivi havihitajiki na haviwezi umbwa pale ya nini?
불필요한 건 나질 않는다. 불필요한 얼굴이.
Ndio maana wako na uso safi, haina uchafu wowote.
그래서 언뜻 보면 모두가 비슷하다는 느낌이 들 정도입니다.
Kwa mtazamo mmoja unaweza ona wanafanana wote kwenye bustani ya Eden.
물론 개인차는 조금씩 있지만 모든 사람이 최상의 품질을 갖지요.
Na of course kuna tofauti kibinafsi kati yao, lakini bado wote mtazamo wao na tabia zao ni bora zaidi ya kabisa.
에덴 동산의 사람들은 태어나서 청년의 때를 조금 더 지날 때까지 성장합니다.
Wanaume kwenye bustani ya Eden wanakuwa mpaka wafike umri fulani wa kijana na kisha wanaacha kukua.
그리고 어느 시점이 되면 성장이 멈추는데 그 후로는 몸이 노화되지도 않으며 그 상태를 그대로 유지하며 살게 됩니다.
Wakifika pale wanaacha kukua, na baada ya pale miili yao haizeeki tena, wanabakia na kuishi pale pale.
이는 생기 곧 하나님의 근본된 능력이 몸을 근본적으로 조절하는 세포 핵을 지배하고 다스리기 때문입니다.
Na hiyo inawezekana kwa sababu nguvu asili za Mungu zinatawala na kudhibiti kiini cha seli ambayo ndio kimsingi na rekebisha mwili na kudumisha usawa wake.
다시 말씀드립니다. 이 생기, 곧 하나님의 근본된 능력이 몸을 근본적으로 조절하는 세포 핵을 지배하고 다스리기 때문이라 이 말입니다.
Hebu nirudie tena, nguvu asili za Mungu zinatawala na kudhibiti kiini cha seli ambacho kinadhibiti mwili wa watu kwenye bustani ya Edeni.
몸을 근본적으로 조절하는 세포 핵을 지배하고 다스린다 이 말이에요. 그런데 아담과 하와가 범죄한 후에는 상황이 달라졌습니다.
Lakini hali ilibadilika baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi. Mungu alirejesha pumzi ya uhai kutoka kwa Adamu na Hawa, aliwanyang'anya na kisha akawarudisha kwenye dunia hii ambayo iko kwenye mbingu ya kwanza.
하나님께서는 아담과 하와에게서 생기를 대부분 걷어버리시고 첫째 하늘에 속한 이 땅으로 내어보내십니다. 성경에 쫓겨나죠. 에덴 동산 쫓겨납니다.
Kwenye Biblia inasema walifukuzwa nje ya bustani ya Eden.
아담과 하와가 이 땅에 왔을 때는 생기가 아주 조금 흔적 정도밖에 남지 않은 상태였습니다.
Wakati Adam na Hawa walirudi huku duniani, walibakia na katone kadogo sana ka pumzi ya uhai iliyobakia, alama kidogo sana ya mabaki, alama kidogo.
생기를 부는 것이 걷어버리시고 그리고 조금 흔적 정도밖에 남지 않은 상태로 두셨다 이 말이에요.
Uhai ambao Mungu alikuwa amepumua ndani ya miili yao iliondolewa na alama tu ya mabaki ndio ilibakia.
이것까지 없애버리면 하나님을 찾을 수 없기 때문에.
Kwa sababu Mungu angechukua hata hiyo alama, vizazi vyote hapa duniani hatungemtafuta Mungu na hatungempata kama ingeondolewa yote.
그것은 작은 씨앗과 같은 형태로 몸에서 가장 중심이 되는 세포핵 안에 남게 되었지요.
Lakini kwa sababu ilibakia ndani ya kiini cha seli ambaye ndio kituo cha mwili wote, ilibaki kama mbegu ndogo pale.
이것이 바로 생명의 씨입니다. 생명의 씨. 아담과 하와에게 그나마 생명의 씨가 있었기에 에덴 동산의 삶을 잊지 않고 기억하며 하나님을 찾고 믿을 수 있었습니다.
Na hiyo ndio sasa tunaita mbegu ya uhai. Kwa sababu Adamu na Hawa walikuwa na mbegu hii ya uhai iliyobaki, waliweza kukumbuka maisha yao kwenye bustani ya Eden, ikawafanya watafute na wamwamini Mungu.
그러나 이들은 육의 흐름을 따라 점차 노화가 되었지요.
Lakini kulingana na mtiririko wa mwili ilibidi wazeeke.
이 땅에 내려와서 930년 동안 살다가 육은 죽음을 맞이하게 됩니다.
Na baada ya wao kurudi duniani waliishi miaka 930, hatimaye juu ya mtiririko wa mwili walipatana na mauti.
에덴 동산에 살았더라면 생기가 충만하여 늙지도 않았을 것이고 죽지도 않았을 것이고 영원히 사는 법이었지요.
Hata hivyo, kwa sababu mingi ya pumzi ya uhai ilikuwa imeondolewa, walipokuwa wanaishi kulingana na mtiririko wa mwili kwenye nafasi ya kimwili, hatimaye walizeeka na mwisho wakafa.
그러나 생기의 대부분이 걷어지어 육의 공간에서 육의 흐름을 따라 살게 되니 점차 노화되다가 결국은 죽게 된 것입니다.
Lakini bado hebu piga hesabu, bado piga hesabu.
그래도 이 땅에서 930년을 살았다는 것은 오늘날과 비교하면 굉장히 오래 산 것이지요.
Hata kama ni hivyo, maisha ya miaka 930 duniani ilikuwa refu sana kulinganisha na urefu wa maisha siku za leo.
노아 홍수 전까지는 인간의 수명이 매우 길었습니다.
Kijumla, urefu wa maisha wa binadamu ilikuwa ni ndefu sana kabla ya gharika ya Nuhu.
그것은 하나님께서 창조 후 첫째 날에 지구를 통개하신 근본의 빛이 노아 홍수 전까지도 계속 남아 있었기 때문입니다.
Ni kwa sababu nuru asili ambayo Mungu alitumia kufunika nchi kwenye siku ya kwanza ya uumbaji ilikuwa imebakia hadi ile siku ya gharika ya Nuhu ndio ikaondolewa.
또한 인간 경작의 초기에는 악이 관영하지 않았고 사람들의 마음도 비교적 선했지요.
Na zaidi ya hiyo, uovu haukuwa umekithiri kuanzia mwanzoni mwa ukuzaji wa binadamu, na mioyo ya watu kulinganisha na leo ilikuwa mzuri.
따라서 당시는 노화가 된다 해도 그 속도가 지금보다 훨씬 느렸다는 사실입니다.
Kwa hivyo hata kama walizeeka, kasi ya kuzeeka ilikuwa polepole kulinganisha na ya siku za leo.
에덴 동산에서는 아담과 하와의 후손들에게 생기가 자연히 전달됐다 했습니다.
Ndugu zangu wapendwa, nilieleza ya kwamba pumzi ya uhai kiasili ilikuwa inapitishwa ama walikuwa na rithi vizazi vya Adam na Hawa kwenye bustani ya Eden.
그런데 이 땅에서 아담과 하와가 낳은 후손들은 부모에게서 생명의 씨를 전달받지를 못합니다.
Lakini vizazi vya Adam na Hawa huku duniani hawaipokei ama hawairithi mbegu ya uhai kutoka kwa wazazi wao, hawarithi.
이에 하나님께서는 아이가 잉태되면 6개월째 되었을 때 영을 주십니다.
Na hiyo ndiyo maana Mungu hupeana roho kwa mtoto anapotimiza miezi 6 tumboni mwa mama.
그래서 영을 주신다 이 말이에요.
Kwa hivyo watoto wanaotungwa huku duniani wanapokea roho kutoka kwa Mungu, na inaumbwa automatically kwa watoto kule Edeni.
에덴 동산에서도 영을 주시고 그런 게 없어요. 그냥 이렇게 이루어져 나오니까.
Lakini kwa hawa duniani lazima wapewe na Mungu ile roho.
이 땅의 사람들은 그렇게 되지 못하기 때문에 하나님이 6개월, 잉태돼서 6개월째가 되면 이 영을 주시는 것이라 이 말입니다.
Mungu anatia mbegu ya uhai ndani ya roho, Na kisha naipanda ndani ya kiini cha seli ambacho ndio kitovu cha mtoto tumboni.
영 안에 생명의 씨를 담아서 태아 몸에서 가장 중심이 되는 세포 핵 안에 심어 주시지요. 영안이 열려보면 이 생명의 씨 안에서 푸른빛이 나는 것을 알 수가 있습니다.
Unapofunguliwa macho ya kiroho unaweza ona mbegu hiyo iking'aa kwa rangi ya buluu pale ndani kwa macho ya kiroho.
전도서 3장 11절에 하나님이 모든 것을 지으시되 때를 따라 아름답게 하셨고 또 사람에게 영원을 사모하는 마음을
Mhubiri 3:11 nasema amefanya kila kitu kiwe kizuri kwa wakati wake, pia ameiweka hiyo milele katika mioyo ya wanadamu, wala hawawezi kutambua kwa kina yale ambayo Mungu amefanya tangu mwanzo hadi mwisho.
주셨다. 주셨기 때문에 사모하는 마음이 있게 되는 거예요. 그러나 하나님은 씨는 이 시종을 사람의 천년할 수 없게 하셨다고 했습니다.
Watu ambao wako na moyo, watu wako na moyo wa kutamani umilele, kwa sababu Mungu amewapa roho ambayo ni moyo wa kutamani umilele, na pia ameiweka hiyo milele katika mioyo yao.
사람에게 영원을 사모하는 마음을 주셨다 했는데 이것이 모든 사람에게 심어주신 생명의 씨의 자격인 것입니다.
Ni kumaanisha Mungu amepeana kila mmoja mbegu ya uhai. Na kwa sababu watu wamepokea roho ambamo ndani yake kuna mbegu ya uhai, tofauti na wanyama, hata kama ni kwa umbali, angalau kila binadamu anaweza kuhisi uwepo wa maisha baada ya kifo.
사람들은 생명의 씨가 담긴 영을 깨닫기에 짐승과 달리 내세가 있음을 어렴풋하게 느낍니다. 그래서 절대적인 존재의 씨를 찾으며 하나님을 발견하기도 합니다.
Na ndio maana wanatafuta Mungu ambaye hakika yuko, na wanatafuta na kutamani mbingu.
그러나 하나님을 만나지 못하면 생명의 씨는 그냥 씨에 불과하기에 어떤 생명의 역사를 이루지 못합니다.
Wasipopatana na Mungu, ile mbegu ya uhai inabaki tu kama mbegu na hawataona kazi yoyote ya uhai.
육으로도 어떤 풀이나 꽃은 심어도 싹을 틔우지 못합니다.
Ni vile vile na mbegu ya mimea ambayo haichipui, inabakia tu kama mbegu ambayo imekufa.
그냥 죽은 것처럼 씨인 상태로 있습니다.
Na haijalishi ni miaka mingapi itapita, kama mazingira inayofaa haitakuwepo, ile mbegu itabaki tu kama mbegu iliyokufa, haina kazi.
심지어는 수십 년이 되어도 환경이 되지 않으면 그냥 죽은 것처럼 씨로 있지요. 심지어는 수천 년 동안 씨앗으로 있는 경우도 있습니다.
Na inawezekana pia inaweza baki kama mbegu hivyo hata kwa maelfu ya miaka kama tu mbegu.
자, 그러나 환경이 적절하게 갖춰지면 씨앗은 싹을 틔우고 자랍니다.
Lakini mazingira bora ikiwekwa, ile mbegu inaweza chipua na inaweza kuwa.
그런데 모든 씨가 싹을 틔우는 것은 아니지요.
Lakini si mbegu zote zitachipua hivyo.
씨도 종류에 따라서 수명이 다르고 그 기간이 지나면 죽는 것입니다.
Itakuwa ni kulingana na aina zao, urefu wa maisha yao, lifespan ya mbegu pia ni tofauti, na ikipita lazima itakufa.
또한 아직 씨의 수명이 다하지 않았다 해도 외부적인 요인에 의해 생명력이 사라지는 경우도 있습니다.
Na hata kama kipimo cha urefu wao wa maisha itafika mwisho, uwezekano mkubwa ni kwamba nguvu zao za uzima zinaweza kuwa zimepotea kutokana na sababu za kinje.
이런 씨들은 아무리 좋은 환경을 만들어 주어도 싹이 트지 않는 것을 볼 수가 있지요.
Haijalishi mazingira itakuwa bora kiasi gani, katika hali kama hiyo hazitachipua.
시골에서 농사를 짓는 분들은 아실 것입니다.
Wanaofanya ukulima shambani mnaweza jua hiyo vizuri.
벽씨를 많이 물에 담가 두어도 전부가 싹을 내는 것은 아니지요.
Hata ukatia mbegu mingi za mchele ndani ya maji, si zote zinachipua.
보통 벼의 종자 수명은 2년 내지 3년 되어도 합니다.
Na inajulikana kijumla ya kwamba urefu wa maisha ya mbegu ya mchele ni kama miaka 2 ama 3.
그러니 4년, 5년이 된 벽씨를 물에 담근다면 거의 싹이 트지 않을 것입니다.
Kwa hivyo ukaweka mbegu ya mchele kwa miaka 4 na 5 na uweke ndani ya maji, haitachipua.
벽씨가 싹을 틔우기 위해서는 적당한 수분과 온도, 산소가 있어야 합니다.
Ndio kwamba mbegu ya mchele ichipue, lazima kuwe na maji ambayo inatosha, joto ya kutosha na hewa lazima ziwe.
이처럼 하나님께서 사람에게 심어주신 생명의 씨가 싹을 틔우기 위해서도 적절한 영적인 환경이 필요합니다.
Na kwa namna kama hiyo pia lazima kuwe na mazingira ya kiroho mazuri yanayohitajika, ndio kwamba ile mbegu ya uhai ambayo Mungu aliweka ndani ya kila binadamu ichipue.
모든 사람이 생명의 씨를 가지고 태어나지만 싹을 틔우지 못하고 죽음을 맞는 사람도 있고, 어느 면과 싹을 틔우는 사람도 있지요.
Kila mmoja amezaliwa na mbegu ya uhai, lakini watu wengine hukufa bila hata kuchipua mbegu zao za uhai. Lakini upande mwingine kuna wale wanaichipua hadi kwa kiwango fulani. Na zaidi ya hiyo inakuwa tofauti kulingana na mazingira ya kiroho ya kila mmoja na bidii za kila mmoja.
또한 싹이 트긴 했지만 조금 자라다 멈춘 사람, 계속 자라서 온전한 분량까지 이른 사람 등 사람마다 각양각색입니다.
Kwa mfano, kuna wale ambao mbegu yao inachipua na kisha inaacha kukua, na kuna wale ambao inachipua inaendelea kukua mpaka kwenye kimo kikamilifu.
싹을 틔우지 못하고 죽음 맞는 사람들, 그리고 부모님들, 또 가족 중에 있지 않습니까?
Watu wako tofauti.
예수를 찾지도 않고 구원받지도 않고 성령 받지 않고 돌아가신 분들이 많은 분들 싹을 틔우지 못했다.
Watu ni tofauti. Kuna wale kwenye familia zenyu walikufa bila mbegu zao kuchipua. Yaani hawakukubali Yesu Kristo, hawakupokea Roho Mtakatifu ambaye anafanya mbegu zichipuke.
그러나 이제 어떤 제가 싹을 틔우는 사람, 여러분들은 내가 싹을 틔우는 분들이 여기 키운 분들이 여기 모였죠?
Lakini nyinyi ni wale ambao mbegu zenyu zimechipuka.
다는 아니죠.
Amen. Hata hivyo, si mbegu zenyu zote zinachipuka vizuri hata kama zimechipuka.
대부분이 싹을 틔운 분들이 여기 모였어요. 또한 싹이 트긴 했지만 조금 자라다 멈춘 사람, 여러분이 싹이 주님 영접하고 싹을 틔웠는데 조금 자라다 멈춘 사람도 여기 있는 것입니다.
Zingine zinachipua ndio, lakini zinaacha kukua, zinakwama. Namaanisha nini?
왜?
Na kwa sababu gani?
그만 육체의 일을 행해버려요.
Ukatenda matendo ya mwili, mbegu yako haitakuwa, itakwama, haitakuwa.
싹이 자라지 못하는 거예요. 육체의 일을 행해. 사망의 일은 육체의 일을 행합니다. 싹을 이제 자라지 못하는 거예요.
Na zaidi ya hiyo, ukafanya matendo ya dhambi za mauti, mbegu yako si ati kuacha kukua pekee, hata imani yako itaacha kukua.
믿음이 성장하지 못하는 거예요. 그 자리를 멈춰버린 사람. 그 자리를 멈췄으니 그 다음에 어떻게 되겠어요?
Na katika hali kama hiyo ikiendelea, hatimaye ile mbegu si kukwama kukua, hatimaye itakufa.
자라지 못하니까 이제 다시 키워질 수밖에 없는 거죠. 그런 사람도 여기 있고, 계속 자라서 온전한 분량까지 이룬 사람은 계속 자라서 2단계, 3단계, 3단계에서 4단계 영으로 들어가고 완전하게 자라는 사람들이 여기 많이 있고 대다수가 있는 거죠, 여기는.
Upande mwingine, mbegu ikiendelea kukua Imani pia itakuwa inaendelea kukua kwa udhabiti. Kuna watu hapa ambao wameshaingia roho na wengine wanaelekea roho kamili. Na sasa ni mazingira mazuri gani hayo ambayo inahitajika ndio mbegu ya uhai ichipuke na ikue vizuri?
사람마다 처한 영적인 환경과 그러면 생명의 씨가 싹을 틔우기 좋은 환경이란 무엇일까요?
Nilisema ya kwamba
생명의 씨는 하나님의 능력이 담긴 근본의 빛을 조금 떼어서 심어주신 것이라 했습니다.
Mungu alichukua sehemu kidogo ya nuru asili ambayo imebeba nguvu za Mungu na akazipanda ndani ya mbegu ya uhai.
그러므로 생명의 씨의 근본 습성은 영이요, 선이요, 진리요, 빛이죠.
Sasa ni kusema tabia asili za mbegu ya uhai ni roho, wema, ukweli na nuru.
영이요, 선이요, 진리요, 빛입니다.
Yaani asili ya mbegu ile ya uhai ni roho, wema na ukweli na nuru.
따라서 사람의 마음이 선할수록 생명의 씨가 싹을 틔우기에 좋은 환경이 됩니다.
Kwa hivyo mioyo njema, ukiwa na moyo mzuri inakuwa ni mazingira yako mzuri ambamo mbegu ya uhai inaweza chipuka vizuri.
즉, 생명의 씨가 싹을 틔우기에 좋은 환경이 뭐냐?
Kwa maneno mengine, moyo mzuri, moyo mwema unakuwa ni hali mzuri ya kusababisha mbegu ikue vizuri.
사람의 마음이 선할수록 그런다 이거예요. 사람 마음이 선할수록. 생명의 씨가 싹이 튼다는 것은 성령으로 거듭난 것입니다.
Nikiweka kwa urahisi, kuzaliwa upya kwa Roho Mtakatifu inamaanisha mbegu ya uhai imeanza kuchipua. Ndio kuzaliwa upya kwa Roho Mtakatifu.
그런데 성령으로 거듭나기 위해서는 예수 그리스도를 영접하여 죄사함을 받아야 합니다.
Lakini kwanza lazima upokee Yesu Kristo kwanza, na kisha upokee msamaha wa dhambi zako, ndipo uzaliwe upya kwa Roho Mtakatifu.
우선 죄사함을 먼저 받아야 되는 거예요.
Lazima upokee msamaha wa dhambi zako kwanza.
마음이 선할수록 복음을 들으면 더 쉽게 믿고 받아들인다는 거예요.
Watu ambao kuna mioyo mizuri wanaamini na kukubali Injili kwa haraka sana.
마음이 선한 사람. 여러분,
Watu wenye moyo mzuri huamini, hata ukaonyesha ushahidi wa kuaminika naamini mara moja.
이 믿을 만한 증거들을 보여주고 보여주면 믿게 되는 거예요. 아, 정말 그런가? 마음의 문을 열고 들으려고 하는 거예요.
Anafungua moyo wake na anakubali, oh, hii lazima ni kweli.
자, 예수님의 십자가 구속의 섭리 자체가 선과 사랑의 결정체이기 때문입니다.
Anakubali mara moja. Kusudi la Yesu la wokovu kupitia msalaba yenyewe ni uthibitisho wa wema na upendo.
근본 하나님의 본체인 예수님께서 죄인들을 구원하시기 위해 육신을 입고 이 땅에 오셨습니다.
Na Yesu ambaye ni asili wa Mungu alikuja duniani kwa mwili ndio kwamba aokoe wenye dhambi.
아무런 죄가 없으심에도 저주받은 자처럼 나무에 달려서 죄를 아낌없이 흘려주셨지요.
Na hata kama ye mwenyewe hakuwa na dhambi, aliangikwa kwenye mti kama mtu aliyelaaniwa na akamwaga damu yake ya thamana kwa ukarimu kwa ajili yetu.
진정 마음의 선이 존재하고 있는 사람이라면 이처럼 자신의 온전히 희생하신 예수님의 선과 사랑에 감동을 받게 됩니다.
Yeyote ambaye ako na wema wowote ndani ya moyo wake ataguswa na wema huu na upendo huu wa Yesu ambaye alijitoa kikamilifu kwa ajili yetu.
여러분, 선하다 하면 하나님 누구시고 자기 정자자 씨를 주신 생명을 주신 분이고 분이고 독생자 아들까지
Watu wenye moyo mzuri wakasoma kuhusu Mungu na asome kuhusu mbegu ya uhai vile mnasoma kwa sasa, na akasoma ya kwamba Mungu alitoa mwanawe wa kipekee kama upatanisho kwa ajili yetu.
십자가에 방법 죄에서 우리 죄를 대속해 주시면서 설명하는데
Watu wenye moyo mzuri huamini mara moja, na huwezi uliza maswali ya kusema ati kitu kama hicho kinawezekana aje?
그런 거 어딨냐고 다 하겠어요.
Hawana maswali kama hayo.
그리고 이 권능 비교 하나님 역사 이런 거
Na zaidi ya hiyo, wakaona nguvu na miujiza za Mungu, na ukaonyesha kwamba binadamu na wanyama wako na muundo ule ule mmoja wa uso, na uambia kwamba Mungu ndio muumba.
창조주 하나님을 믿을 수 있다. 머리 두 개가 같이 있다면서 해주는데 마음이 선하면 아멘을 받게 되는 것입니다.
Wanasema tu amina na wanakubali kila kitu.
그래서 선한 사람은 구원받게 되는 거예요.
Watu wa moyo mzuri.
예수를 모를 때는 그래서 양심 심판에 구원을 받는 것입니다.
Na ndio maana watu wa mioyo mizuri ndio huokolewa.
선한 사람들.
Watu wazuri wasipomjua Yesu wanaokolewa kwa hukumu ya dhamira zao.
그리하여 회개하고 예수님을 자신의 구세주로 영접하게 돼요.
Na watu wazuri wakisikia injili hivi hutubu na kukubali Yesu kama Mwokozi na kukiri ya kwamba wao ni wenye dhambi, wanakiri waziwazi.
그래서 나는 죄인입니다. 이 죄인을 살리시고 죄를 대속해 우리 주님 이렇게 십자가 처형을 받으셨군요.
Na kwa kukiri hivyo wanapokea Roho Mtakatifu kama karama ama kipawa.
그리고 통해 자복하게 돼요. 나는 죄인이라고 고백하게 돼요. 그리고 우리 구세주로 영접을 하게 되죠. 그럴 때 하나님의 성령을 선물로 우리 안에 주신다 이 말이에요.
Wanapokea Roho Mtakatifu kutoka kwa Mungu Baba kama kipawa, karama.
이러한 사람에게 아버지 하나님께서는 성령을 선물로 보내주십니다.
Kama vile Matendo sura ya 2:38, Petro akawajibu, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kusamehewa dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
사도행전 2장 38절에 베드로가 말하기를 너희가 회개하여 각각 예수 그리스도의 이름으로 세례를 받고 죄 사함을 얻으라.
Kipawa cha Roho Mtakatifu.
회개하여 각각 예수 그리스도의 이름으로 세례를 받고
Imesema nini? Hebu angalia vizuri vile imesema. Ni kumaanisha toba lazima ikuje kwanza.
죄 사함을 얻으라.
Baada ya kupokea Yesu Kristo kama Mwokozi, toba kwanza.
항상 회개가 먼저인 거예요. 회개하고. 예수가 우리 구세주를 알았기 때문에 회개를 하는 거예요.
Ni baada tu ya toba, baada tu ya toba ndipo utapokea Roho Mtakatifu kama kipawa.
난 죄인입니다. 그리고 주님이 우리 구세주입니다 하고 영접하고 영접할 때 성령을 주신다 이 말이에요.
Baada tu ya toba. Na baada ya kupokea Roho Mtakatifu, yani utapokea Roho Mtakatifu baada ya toba, ile kukubali mimi ni mwenye dhambi.
그래서 죄 사함을 받게 되는 거죠.
Na ukishapokea Roho Mtakatifu ndipo unapokea msamaha wa dhambi.
하나님의 나를 생명책에 내 이름이 기록되는 거예요.
Na pale ndipo jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni.
몇 년, 몇 월, 며칠
Na itaandikwa hivi: fulani fulani ni mtoto wa Mungu, alikubali Yesu Kristo mwaka fulani, mwezi fulani, tarehe fulani.
어디에서 예수를 영접한 하나님의 아들이다, 딸이다라고 생명책에 기록이 되는 거예요.
Huyu fulani fulani ni binti wa Mungu. Hivi ndivyo inanakiliwa kwenye kitabu cha uzima. Na kuanzia pale ni baada tu ya hiyo ndipo Mungu atakuwa baba yako na ndipo wewe utafanyika mtoto wa Mungu.
또 살아가야 되는 것이라 이 말이에요.
Na sasa baada ya pale lazima na inabidi uishi kama mtoto wa Mungu impasavyo kuishi.
정말 영접했다면,
Kuanzia hapo lazima utimize majukumu yako kama mtoto wa Mungu ambaye kweli anahitimu kuitwa mtoto wa Mungu.
살아가는 게 아니라 이 말이에요.
Haufai kuishi vile unataka ovyo ovyo na bado ufanye vitu ambavyo shetani na ibilisi anafurahia na ujiite mtoto wa Mungu. Na ndio maana mstari ule unasema mukabatizwe ili mupate kusamehewa dhambi zenu, ndipo mtakapopokea Roho Mtakatifu kama kipawa. Hayo ni maelezo jinsi ya kupokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuja kwako hivyo na ataamusha mbegu ya uhai ndani yako ichipuke. Na ndio maana Mungu anatutumia Roho Mtakatifu.
있기는 그대로
Roho Mtakatifu anakuja katika mbegu zetu ambazo tulipokea kwenye miezi 6 tumboni mwa mama na anaifanya ichipuke, ikue.
오셔서 틔워주신다 이 말이에요.
Mbegu ya uhai ambayo ilikuwa imefungwa katika ganda gumu na ilikuwa kama imekufa, sasa kwa sababu ya Roho Mtakatifu inaanza shughuli zake za uhai. Na kuhusiana na hiyo, sehemu ya pili ya Yohana 3:6 inasema kilichozaliwa na Roho Mtakatifu ni roho.
그래서 이렇게 성령이 오셔서
Na kwa namna kama hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia tutupe kabisa dhambi na tubadilishe mioyo yetu katika kweli, na inatufanya tuzaliwe upya kila siku. Na kwa kufanya hivyo tubadilishwe kuwa watu wa kiroho.
버리고 이렇게 거듭나게, 참 진리로 나게, 영으로 나게 이렇게 해주신다 이 말이에요. 그래서 성령으로
Sasa juu nimesema hivyo, sasa mbegu ya uhai iliamsha aje watu kwenye kizazi cha Agano la Kale kabla Roho Mtakatifu akuje? Iliamshwa aje? Roho Mtakatifu hakuwa bado. Watu wa Agano la Kale waliokolewa kwa kuzingatia Torati na sheria. Ilikuwa ni wakati ambapo watu walitambuliwa kama wenye haki kama wangezingatia neno la Mungu kwa matendo peke yake.
어떤 사람이 하나님의 말씀을 지켜
Kama wangezingatia na kutenda neno la Mungu, Mungu angewahesabu kama wenye haki. Na kwa kuwahesabu kama wenye haki ndipo ataamusha mbegu zao za uhai.
에녹, 엘리야,
Ndio maana Enoki, Eliya, Musa, Abrahamu na kadhalika, hao ndio waliingia roho kamili hivyo.
까지 이룰 수가 있었다 이 말이에요.
Hawa hawakuishi kwenye enzi ya Roho Mtakatifu, lakini bado waliingia roho kamili. Ukasoma Biblia utaona Enoki na Eliya na Musa na Abrahamu hawakuwa na uovu ndani yao hata kidogo.
어떤 악의 모습
Hawa walipenda tu watu kwa mioyo ya kweli na yenye wema. Lakini kwenye Agano Jipya watu wanapokea msamaha wa dhambi zao kupitia damu ya Yesu, na hivyo ndivyo wanafanyika wenye haki, na hivyo ndivyo Roho Mtakatifu anaingia ndani ya mioyo yao.
바로 우리 예수님 피 흘려주셨기 때문에 이 보혈
Na kwa sababu Yesu alimwaga damu yake, tunapokea msamaha wa dhambi zetu na tunafanyika wenye haki kwa sababu ya damu yake. Na ndio maana Roho Mtakatifu anaweza dumu ndani yetu sisi.
영원히
Sura ya 6 ya Mwanzo inasema kwamba Mungu hatakaa na watu wa kimwili kamwe. Lakini sasa wale ambao wamepokea Yesu kama Mwokozi, wamepokea msamaha wa dhambi, wamefanyika watoto wa Mungu, kamwe si watu wa mwili tena. Ndio maana Roho Mtakatifu anapeanwa kwao, ndio kwamba waamushe maisha yao ya kiroho.
하시는 거예요. 이렇게 함께 하시도록 예수가 십자가에 못 박혀 우리 하나님 우리 사이 죄를 대속하게 한 화목
Kwa hivyo Bwana alijitoa kama upatanisho wa kushikanisha Mungu na Roho Mtakatifu ndani yetu, na ndio maana Roho Mtakatifu ako na sisi. Na Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mioyo yetu anaamusha mbegu za uhai. Upande mwingine, siku za Agano la Kale, Mungu alikuwa anaamusha mbegu ya uhai kwa nje ya binadamu aliyehesabiwa kama mwenye haki kwa matendo ya kushikamana na sheria. Kuna watu ambao hawajasikia Injili. Sasa wale wakikufa wataokolewa kupitia hukumu ya dhamira. Watu kama hao dhamira zao imejazwa na wema tupu.
영의 마음은
Na hata kama dhamira nzuri imejazwa na uzuri na wema, hawezi linganisha na moyo wa roho. Inatumika tu kama msingi mwema ambao ni kama roho tuliopewa na Mungu itumike ndani yetu.
신약이든
Na haijalishi ni lini, iwe ni Agano la Kale ama Agano Jipya, ni vizuri kama moyo wako, nia yako itajazwa na wema na ukweli kadri iwezekanavyo.
불문하고 생명의 씨가 담긴 영이 활동하기 위해서는 선과 진리가 많아야 하는 것입니다. 그런데 사람의 마음에는 여러 가지 요소가 복합되어
Lakini nia za binadamu zimechangamana zaidi ya vile unaweza wazia.
있고
Kunakuwa na wema na uovu, na nia ya mtu ni tofauti kutokana na kile alichorithi kutoka kwa wazazi wake.
부모로부터 전해진 본질적인 언약은 사람마다 마음의 구성 성분이 다르죠.
Na nikisema hivyo, kumbuka kila mtu ako na hiari yake, hiari yake.
모든 사람에게는 자유가 자기 스스로 선한 것을 인정시키면 선한 마음을
Ukaona na utazame na uchague mema kwa hiari yako, utajitengenezea moyo mzuri. Lakini ukachagua mambo ya uovu, ndivyo unavyojitengenezea moyo muovu.
악한 것을 보고 듣고 인정시키면 그만큼 마음 바탕이 악해지죠. 그러니까 하나님 말씀에 육신의 정욕,
Neno la Mungu linatuambia tutupe tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima.
버리라 말하잖아요. 이건 하나님께로 온 게 아니고 하나님께로 온 게 아니다 이 말이에요.
Inatuambia tutupe kwa sababu haya hayatoki kwa Mungu.
그러니까 안목의 정욕 버리라, 보지 말라는 거예요.
Kwa hivyo Mungu anatuambia tuzitupe tamaa ya macho, tuitupe. Na usichague ama hata usiangalie cha uovu ama mambo ya tamaa ya mwili.
악한 거 안 보고 정욕 나쁜 거 내가 인정시킬 수 있는 진리가 아닌 비진리 건 보지 말라는 거예요. 그래서 악한 것을 보고 듣고 인정시키면 그만큼 마음 바탕이 악해지고, 따라서 어느 누구도 나는 마음 바탕이 좋지 못해서 하나님을 만나지 못했습니다라고 변명할 수 없는 것입니다.
Lakini unavyozidi kutazama ya uovu na kuzichagua, ndivyo unazidi kuchafua na kufanya moyo wako kuwa muovu wewe mwenyewe. Ndio maana hakuna mtu atafanya udhuru ya kusema mimi sikujua Mungu kwa sababu nilizaliwa na shamba mbaya ya moyo.
왜? 자기 스스로가 악하게 만들었으니까.
Hakuna mtu atasema hivyo.
성경 생명의 씨가 틔워진 다음에 반드시 자라나야 합니다.
Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe kwa hiari yako ulijichafulia moyo wako. Na baada ya mbegu ya uhai kuchipua, lazima ikue.
틔워졌다. 자라나야 한다.
Hiyo ni kawaida.
식물은 싹이 트면 물과 햇빛을 계속 공급해 줘야 자라죠.
Mmea ukishachipuka inahitaji kupewa maji ya kutosha na mwangaza wa jua wa kutosha ndio kwamba ikue.
이처럼 생명의 씨도 성령으로 싹튼 다음에는 영적인 물과 빛을 계속 공급받아야 자랍니다.
Vile vile mbegu ya uhai ikishachipuliwa na Roho Mtakatifu lazima endelee kukua, yani ipokee maji ya kiroho na nuru ndio ikue.
곧 하나님의 말씀을 영으로 양식삼아야 한 사람의 영이 성장할 수가 있습니다.
Kwa maneno mengine, roho ya mtu itakuwa kama tu atapokea neno la Mungu kama chakula chake cha kiroho.
우리 성령의 도우심으로 우리 영이 성장할 수가 있는 거예요.
Kwa msaada wa Roho Mtakatifu roho zetu zitakuwa.
하나님께서 생명의 씨를 영 안에 담아서 사람 몸의 중심이 되는 핵 속에 심어 주셨다 했지요.
Mungu ameweka mbegu ya uhai ndani ya roho zetu na ameipanda kwenye kiini cha mwili wa binadamu.
그래서 생명의 씨가 깨어나서 생명활동을 시작하면 생명의 씨를 감싸고 있는 영이 성장합니다.
Na wakati mbegu ya uhai inaamuka hivi na inaanza kazi zake za uhai, ile roho ambayo imefunika mbegu hiyo ya uhai nayo pia inaanza kukua. Hebu kumbuka tena, mbegu ya mmea duniani inakufa wakati haipewi maji ya kutosha, si ndio?
그런데 식물의 씨가 싹을 틔운 후에 물을 주지 않으면 죽어야지요. 이처럼 생명의 씨도 싹을 틔운 후에 영적인 물을 공급받지 못하면 성장하지 못할 뿐만 아니라 생명을 유지하기도 어렵습니다.
Vile vile mbegu ya uhai itaacha kukua na tena haitadumisha maisha yake kama haitapewa maji ya kiroho ya kutosha. Na ndio maana Yesu akasema kwenye Yohana 6:53, amin amin nawaambia, msipoula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamuna uzima ndani yenu.
그래서 요한복음 6장 53절에 예수께서 이르시되 내가 진실로 진실로 너희에게 이르노니 인자의 살을 먹지 아니하고 인자의 피를 마시지 아니하면 너희 속에 생명이 없느니라 말씀하신 거예요.
Hamuna uzima ndani yenu. Kwa maneno mengine Yesu anasema lazima na lazima usikie neno la Mungu, uitie kama maarifa kwanza, na kisha uipande ndani ya moyo wako, na kisha uiweke kwa matendo kwa imani.
생명이 없다. 인자의 먹어야 하고 인자의 피를 마셔야 너희 속에 생명이 있는 것이라는 거예요. 제가 하나님 말씀을 읽고 그래야 지식을 얻는 마음에 인정해서 마음에 심고 그리고 믿음으로 행해 나가야 그 말씀대로 살아가는 행함이 있어야 내 안에 생명이 자라게 된다 이 말이에요.
Yani ishi kulingana na neno la Mungu, na ndio kwamba uzima ukue ndani yako. Hebu turudi nyuma kidogo.
그래서 아까 틔운 생명이 이게 자라게 된다 이 말입니다.
Nimesema mbegu inachipuliwa na Roho Mtakatifu na inakuwa, inabidi ikue zaidi na zaidi na izidi kukua.
그래서 자라나야 된다 이 말이에요. 계속 자라가야 된다 이 말이에요. 어린아이도 1살, 2살, 3살, 4살 계속 25, 9세까지 자라가야 된다 이 말이에요.
Kama vile tu mwili wa binadamu inakuwa bila kukoma mpaka umri wa miaka 25, lazima izidi kukua.
자라가지 못하면 불구돼버리죠.
Hata hivyo, kama yule mtu ataacha kukua pale katikati, atakuwa mlemavu.
성장하다 멈춰버리면 불구돼버리잖아요. 계속 자라야 되는 거예요. 지식도 쌓아야 되고
Watoto inabidi wakusanyishe maarifa, wajijaze na maarifa watoto ndio wazidi kukua.
학교 다니고 공부하고 계속 자라가야 되는 거예요. 키가 자라고 몸도 자라고 오장육부가 발달도 잘 나가야 돼요.
Inafaa wazidi kujaza maarifa, ndio maana wanaenda shuleni kusoma, ndio wazidi kukua.
이거 한계가 한 20대 초반, 20대 초중반까지는 계속 자라는 거예요.
Na unapata anazidi kuwa mrefu mpaka kimo fulani, mpaka miaka za 20, 30 unazidi kukua.
자, 영적으로 인자의 살을 먹고 인자의 피를 마시는 것은 무엇입니까?
Sasa kusema tule mwili wa mwana wa Adamu na kunywa damu yake kiroho inamaanisha nini?
영적인 물인 하나님의 말씀을 마음에 담고 빛 가운데 행하는 것이죠. 이처럼 영적인 물과 빛이 마음에 임하면 마음에 있는 영이 성장하게 됩니다.
Inamaanisha kuweka neno la Mungu kwa matendo. Neno la Mungu ambalo ni maji ya kiroho uitie ndani ya moyo wako na utembee ndani ya nuru.
본문 말씀 요한일서 3장 9절 전반절에 보면 하나님께로서 난 자마다 죄를 짓지 아니하나니 이는 하나님의 씨가 그 속에 거함이로라.
Sasa waraka wa kwanza wa Yohana 3:9 inasema kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake, mbegu yake yakaa ndani yake.
하나님의 씨가 우리 안에 여러 가지로 거한다. 그러면 죄를 짓지 아니한다 이 말이에요.
Inataja kwamba waliozaliwa na Mungu, kwa maneno mengine waliopokea wokovu kupitia Yesu Kristo, hawatatenda dhambi kwa maisha yao kwa njia yoyote.
여러분 죄를 짓는 분들 설명해 봐요. 하나님께로 난 자마다 죄를 짓지 아니하면 이는 하나님의 씨가 그의 속에 거함.
Kwa sababu gani? Juu mbegu ya Mungu iko ndani yao.
여러분 안에 거한다 이 말이에요.
Baada ya mbegu ya uhai kupandwa na Mungu kuamshwa, uhai wake utaweza kudumishwa na kuzidi kupewa maji ya kiroho ambayo ni neno la Mungu.
씨에 대해 여러분 안에 거한다 이 말이에요. 그러면 하나님 아들이고 딸이다 이 말이에요. 그러니까 죄를 지을 수 없다 이 말이에요. 하나님께서 난 자들, 곧 예수 그리스도로 인해 구원받은 사람들은 죄를 지어서는 안 됨을 말씀합니다.
Lakini
왜냐하면 하나님의 씨가 그의 속에 거하기 때문이지요. 하나님께서 심어주신 생명의 씨가 깨어난 후에는 영적인 물인 하나님의 말씀을 계속 공급해 줘야 그 생명이 유지됩니다.
wanaosinzia waamuke. Sasa ikishaamushwa na Roho Mtakatifu na ichipue hiyo mbegu ya uhai,
그런데 또다시 죄를 범하고 사함받을 수 없는 죄까지 짓는다면 싹튼 씨앗을 다시 죽이는 것과 같지요.
basi inabidi tuipe maji ya kiroho kila wakati, ndio kwamba idumishe uhai wake.
예를 들어 잘 자라던 과채를 어느 날부터 빛이 묻는 깜깜한 곳에 방치해두고 물도 주지 않는다면 결국 죽지 않겠습니까?
Ndio maana inabidi tuzidi kusikiliza neno la Mungu na kuiweka ndani yetu izidi kujaa.
이처럼 여러분이 한번 성령을 받았다 해도 만일 짐짓 죄를 범해 나간다면 결국 생명을 다시 죽게 되는 것입니다.
Kwa hivyo neno la Mungu linatuambia kwamba
그래서 성령을 소멸치 말라고 하나님 말씀은 말하고 있어요.
tusizime Roho Mtakatifu. Inatuambia hivyo. Inasema hivyo juu kuna uwezekano Roho Mtakatifu azimwe.
성령을 소멸되기 때문에 말하는 거예요. 소멸치 말라고.
Lazima tujijaze na Roho Mtakatifu kwa kuishi kulingana na neno la Mungu.
성령 받았든지 생명의 씨로 사셔야 됩니다. 죽이고 있다. 이런 죄를 짓고 죽이고 있다.
Lakini kuna watu ambao wanazima Roho Mtakatifu kwa kutenda dhambi.
그래서 우리 예수님께서도 마태복음 7장 21절에서 마더러 주여 주여 하는 자마다 천국에 다 들어갈 것이 아니요 다만 하나님께 내 아버지의 뜻대로 행하는 자가 들어가리라 말씀하셨지요.
Ndio maana Yesu akasema Mathayo 7:21, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hivyo ni kumaanisha lazima utende mapenzi ya Mungu.
하나님 뜻대로 행해야 된다. 행치 않으면 소용이 없다. 천국에 못 들어간다.
Usipoitenda ni bure kabisa maisha yako ya Kikristo. Hautaingia mbinguni.
그러니까 여러분 잘 들으셔야 여러분 내가 가진 어려움 해결받을 수 있는 것이고 내가 축복받을 수 있는 방법이 무엇이 답니다.
Natumai kwamba mtasikiliza maneno haya vizuri, muelewe jinsi ya kutatua shida zenyu. Na kama unahitaji uponyaji ujue utaponywa vipi, bomoa ukuta wako wa dhambi, jinsi gani utakuza mbegu yako ya uzima na ujazwe na Roho Mtakatifu, hatimaye ujaliwe kuingia rohoni.
하나님 말씀 수 있는 것이고 하나님의 지어다 크고 그리고 이 생명의 씨를 튀어서 가려나가면서 여러분 속히 영혼 영접하는 그런 귀한 복된 시간이 되시기를 바라요.